Baada ya changamoto ya ukosefu wa maji ya muda mrefu, hatimaye wananchi wa kijiji cha Mkao kata ya Olmoloki wilayani Longido wamefarijika baada ya mbunge wa jimbo hilo Daktari Stefano Kiruswa kutimiza ahadi yake ya utatuzi wa changamoto ya maji katika kata hiyo.
Mimi majina yangu naitwa Lucy Joseph Mole, ni mzaliwa wa kijiji cha Mkao. Tumepata shida nyingi sana kwa ajili ya maji, lakini tunamshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Kiruswa ameweza kutuletea hizo sola, hizo rola na migogoro ya maji, kwa sababu watu wanataka maji na mifugo inataka maji. Kwa wote pamoja kunakuwa kuna migogoro, kwa sababu wamama wakija kuchota maji wanazuiliwa kwanza paka mifugo waje. Alikuwa anatuletea shida sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia mifugo wanakunywa pale pale na sisi wamama tunachota pale pale. Kwa hiyo ina changamoto. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tumeletewa hizo rola, tukipata tena hizo tenki za kuhifadhia yale maji, changamoto inakuwa ndogo, kwa sababu tunapata sehemu ya kunywesha mifugo na tunapata sehemu hata sisi wamama ya kuchotea maji.
Mimi kwa jina langu naitwa Election Lemawi, mkazi wa kijiji cha Lirangwa, kitongoji cha Mkao. Huu mradi wa maji tumeupokea vizuri sana, kwa sababu mradi wa maji utatusaidia kumtua mama ndoo kichwani kama inavyosema serikali yetu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru mbunge kwa kutuletea mradi huu wa maji ambao tutaondoa mabomba chakavu, tutaweka mabomba mapya. Sasa watu wataondokana na kiu cha maji. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana, watu walikuwa wanatoka zaidi ya kilomita 3.
Na wamefanya kazi kubwa. Ilibaki kitongoji hiki tu cha Mkao, na mimi nikawaahidi kwamba iwepo pesa ya serikali isiwepo, mimi nitahakikisha kwamba nitajipanga kama mbunge wao niwafikishie maji hapa kwa kuwanunulia rola zote wanazohitaji. Nimefurahi kwamba nimefanikiwa, Mungu amenijalia nimeweza kutimiza hiyo ahadi leo. Mwezi uliopita nilitoa mabomba mengi kuliko haya kwenda katika tarafa ya Ketumbeine, kijiji cha Nadare. Yale mabomba yalikaa mwezi mzima kabla hawajaanza kazi ya kufukia. Naona kiu ya maji hata kuliko ninyi, na mimi nimejiongeza kama mbunge nikawaletea. Ila misaada mikubwa ipo ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetufanyia katika kuhakikisha kwamba shida ya maji inaenda kuisha katika wilaya ya Longido. Kata hii ya Olmolog, katika budget ambayo tumeipitisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, tuliidhinisha budget ya shilingi milioni 302,300,000 kwa ajili ya kusambaza maji ndani ya kata ya Olmolog. Hiyo ni pesa ya serikali kutoka budget ambayo tumepitisha. Na kwa hiyo yale mabomba yote yaliyochakaa katika kijiji cha Olmolog tangu enzi ya kikoloni ya kusambaza maji mpaka kwenye vitongoji vyake yanakwenda kufanyiwa kazi wakati wowote mifumo ya serikali ikianza kufunguka, nadhani tutaweza tukamaliza shida ya maji katika kata ya Olmolog. Lakini hatukuishia hapo. Kwenye miradi ya maji tulitenga milioni 50 kwa ajili ya maeneo ambayo haya maji yanayopatikana kwenye vyanzo vya misitu ya asili hayafiki, ili tupime sehemu za kuchimba visima virefu. Kwa hiyo bado kuna milioni 50 ambayo yenyewe kama maji haya ya vyanzo vya mlima Kilimanjaro imewatosheleza, tutaendelea kuwekeza katika tarafa ya Enduimet kutafuta maji chini ya ardhi, hasa maeneo makame kama kule Sinya, kama kule Ngereiani. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa jinsi gani serikali yetu inawathamini.
Lakini kwenye swala la maji, ndugu zangu wa Makao, ni jambo muhimu sana sana sana, na ndio maana mheshimiwa mbunge akaamua kutoa hiyo mipira roho 25 kwa ajili ya kufanya kazi ili wananchi wa kitongoji hiki waweze kupata maji. Sasa ndugu zangu, nataka niwaombe, ombi langu kwenu, mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nyie wananchi sasa kazi yenu kubwa ni kulinda miundombinu ya hayo mabomba. Mkimuona mtu anashika sime kwenda kukata kwa ajili ya kunyweshea ng'ombe, si mnajua jinsi ya kufanya? Si mnajua wenyewe? Mwenyekiti wa kitongoji si unajua? Hasa tulinde miundombinu ili iweze kufanya nini? Kudumu. Ili sasa mheshimiwa mbunge sasa akipata fedha nyingine aweze sasa kuwapelekea maji mpaka kwenye nyumba ya mtu mmoja mmoja, au kwenye ubalozi wa nyumba kumi tunapeleka bomba ili wananchi na kina mama wasipate tabu ya kuteka maji.